Ni uzinduzi wa kazi data ya wahitimu ambao ni TSP Alumni Portal, lakini ya pili ni kampeni ya uchangiaji uvalishaji wa mabweni. Watu wote ambao wamehitimu kwenye particular academic institution au kutoka kwenye taasisi fulani ya elimu, upo umuhimu wa kuwakusanya pamoja wahitimu wale ili waweze kuchangia. Kwa nini? Ziko faida nyingi. Ya kwanza, mnapomaliza hapa pamoja, na nyinyi ni mashahidi, mnapoanza labda ngazi ya level 4 au 5 au 6 au bachelor au kwa maana ya masters, mnasoma kwa miaka miwili, mitatu, mmoja, minne, nyinyi mnakuwa ni more or less ni ndugu, mnakuwa ni familia moja. Kwa hiyo mnajuana pengine kwa karibu sana. Kwa hiyo mnapokwenda kule nje mnatapakaa. Mathalan sasa hivi tunakaa kwa vikundi, sababu tuko hapa, kinachotuunganisha sisi ni wahitimu, sisi ni wanafunzi, lakini mtapomaliza mtatapakaa kwenye maeneo mbalimbali ya kazi. Wako ambao wataajiriwa, wako ambao watajiajiri, wako ambao watafungua biashara, wako ambao wataendelea na masomo, wako ambao watakwenda nje. Na wote hao wanaunda hii bodi sasa ambao tunasema hawa ni wahitimu. Kwa hiyo ilionekana ipo haja ya kuwakusanya wahitimu na kuwatambua popote walipo. Moja, kwanza waweze kuchangia kwenye taasisi ambao wamesoma. Na nikisema kuchangia, sio kuchangia fedha, lakini kuchangia uzoefu wao wa wakati wanasoma, lakini uzoefu wao wa wakati wanafanya kazi, kwa maana ya changamoto ambazo wamekutana nazo, kwa maana ya fursa ambazo wamekutana nazo, lakini vile vile kuweza kuchangia kwa kuhamasisha na kuinspire wale waliopo, ya kwamba na wao walikalia mabenchi ambao na wenyeji na wao walikalia kwa wanafunzi ambao waliopo, na kuwapa na kuwatia moyo ya kwamba inawezekana kufikia ndoto na matarajio yao.
Kuna mtu yuko na nafasi kubwa na anatamani kuwasaidia wenzake ambao walisoma nao, lakini hana mawasiliano nao, anafanyaje? Lakini kupitia kazi data hii pia unaweza ukapatana na mtu mkawasiliana na mkaweza kushare mambo mbalimbali.
Sikutarajia kwamba kuna siku kuna watu wanaweza wakayatambua, lakini ukitambuliwa na taasisi kama hii ni jambo halifutiki.
To support.